Na kama Hassan Mwakinyo leo hii atafanikiwa kutetea ubingwa wake huu wa WBO, ubingwa wa Afrika wa WBO kilo 72 ambao ni middleweight, uzito wa kati, anakwenda kwenye fight, atakuwa kwenye rates za WBO zitampeleka mpaka top 10. Hii ina maana gani kama zitampeleka kwenye top 10 ya WBO? Maana yake ya kwamba ana uwezo sasa wa kupata nafasi ya kucheza ubingwa wa international, ubingwa wa intercontinental, na ikiwezekana kabisa anaweza kucheza ubingwa wa dunia. Kwa hiyo this is the road of Hassan Mwakinyo to the World Championship. Ile uppercut ukiwa karibu ikikupitia unasikia kabisa wuu.
Unasikia upepo.
Hizo ni punch ambazo alizokuwa anakipiga kipindi chake cha Mike Tyson wakati yuko kwenye prime times. Francois Botha alipokuja nchini Tanzania kuwitness pambano la Francis Cheka miaka ile, alisema kwamba kwenye pambano lake alipocheza na Mike Tyson, Mike Tyson alikuwa akikukosa unasikia vup. Ndicho nachokiona hapa ambacho Hassan Mwakinyo akipiga ile uppercut wakati ikimiss. Naona Lartey pale ana upepo fulani unampiga.
Kuna double uppercut Hassan alizipiga nzuri.
Ndio hizo amerudia tena ulichokizungumzia na
Sema angema hizo akarudia. Yaani ni mtu ambaye vitu hivi kavifanyia mazoezi. Unajua kitu kikifanya mazoezi kwenye ringi ni easy tu, unakuja
Ndio.
Hakiwezi kukusumbua.
kurudia yani. Maana hivi vitu alikuwa anafanya kwa siri akiwa yuko gym, si hatuvioni.
Ndio.
Yeah.
Ndio.
Lakini leo hapa anatuonyesha hadharani kama kwake ni vitu vya kawaida, kama habahatishi yani.
Ndio.
Yeah.
Na ukiangalia Hassan ni mtu ambaye sio mtu wa kuonyesha sana mazoezi yake kila anachokifanya. Ni mtu ambaye mazoezi yake anawekaga private sana.
Ndio. Ndio.
Ila anapokuja kwenye ulingo ndo watu wanakuja kuamini kweli alichokuwa anakihitaji amekifanyia mazoezi.
Ndio. Nendele. Na kuna kitu ambacho kwenye kona ya Hassan inabidi labda mtu amwelezee. Wakati bondia analalamika, wanasema kwamba protect yourself at all time.
Yeah.
Kama referee hajasimamisha pambano na yeye huyu ameangalia upande wa pili, unaweza ukatumia advantage ukaenda ukampiga punch na ika count, kwa sababu referee hajasimamisha pambano. Lakini namuona kwamba Dan Lartey kutoka Ghana akilalamika kwa referee, Hassan Mwakinyo anasimama kusikilizia referee anasema nini. Wakati ule ulikuwa ni muda wake yeye kutake advantage na kuweza kumaliza pambano, kwa sababu kwamba wanasema protect yourself at all time ukiwa ndani ya ulingo, usimsubirie referee akulinde wewe. Nasibu, unakiona nini mpaka sasa hivi katika kwenye fight round hii?
Daniel alianza vizuri nikiamini kwamba baadaye atakuja kusumbua, lakini kadri raundi zinavyozidi kwenda naona kama jahazi lake linazama.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo yeye Hassan kitu ambacho anachotakiwa afanye hapa ni kuongeza tu umakini na kuangalia pale mahala anapiga ili apate matokeo kwa uharaka zaidi.
Ndio. Ndio.
Yaani aongeze tu umakini,